Endelea kutazama Mizizi ya Habari, karibu tena. Wakenya wametakiwa kuwa waangalifu zaidi wakati huu wa mvua nyingi ili kuepuka maafa. Naibu Rais alisema haya wakati akihudhuria awamu ya 17 ya kongamano la kila mwaka la chama cha wapangaji nchini Kenya katika kaunti ya Kwale.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka Wakenya kuwa waangalifu na kutahadhari wakati wa mvua, akisema kati ya vifo 87 vilivyoripotiwa kutokana na maafa ya El Nino, vifo 37 vilisababishwa na kuzama, hali ambazo kulingana na naibu rais ni hali za kuepukika. Rigathi alisema haya mapema hii leo wakati akihudhuria kongamano la kila mwaka la chama cha wapangaji nchini Kenya katika kaunti ya Kwale.
Kenyans are crossing rivers when they can see the waters are menacing and they are rough. And they still insist that they are in a hurry to go somewhere and they never reach there.
Hata hivyo, Gachagua alisema kuwa serikali ya kitaifa imechukua hatua madhubuti ili kukabiliana na maafa ya El Nino. Gachagua alisema kuwa serikali imetenga takriban shilingi bilioni 7 zitakazotumika ili kuwafaa waathiriwa wa mafuriko katika maeneo mbalimbali nchini. Kuhusiana na mradi wa nyumba za bei nafuu, mradi ambao umekuwa ukipokea upinzani kwa muda, naibu rais alipigia debe mradi huo kwa mara nyingine, akiitaka mahakama kutositisha mipango hiyo. Serikali vilevile inapanga kukarabati barabara zilizoharibiwa na mvua ili kurahisisha usafirishaji wa bidhaa kwa maeneo yote na kuhakikisha waathiriwa wa mvua wanapata usaidizi. Von Kemuma, Runinga ya KU.